Wasanii tena nyie wasanii, yani hey, wasanii wa muziki wana tabia, yani mtu labda unajuana naye Judy, na nyimbo yangu na nitakuwekea tu mafuta nini tufanye fresh. Wewe unaona ni mwana, mnawasiliana vizuri, utampiga chengo kwa meneja yako, utaambia meneja au mwanangu nini nini, mnashuti ka video kenu kanaenda, maisha yanaendelea. Siku sasa mimi nina jambo langu nimetengeneza labda hata posta au nini, namtumia msanii, naambia msanii, posta yangu hii hapo, tarehe fulani nafanya kitu fulani, njoo. Unajua atakwambiaje? Ah, unajua hii posta nikiposti management yangu kimeenda kimerudi. Kwa nini nyinyi mnataka tuheshimu management zenu? Kwa nini sisi hamtaki kuheshimu management? Meneja wa msanii kanitafuta, meneja wa msanii, Judy, tunataka tushuti video 1 2 3 4 5. Nikaheshimu meneja. Meneja wa msanii kanitafuta, meneja wa msanii, Judy, tunataka tushuti video 1 2 3 4 5. Nikamwambia ngoja nikukutanishe na meneja wangu. Ah, hapana, ndio maana nimekufuata wewe direct, mimi sina haja ya kuzungumza na meneja. Nikamwambia sasa mbona mimi nazungumza na meneja, sizungumzi na msanii. Mnatakiwa kuleta ushikaji kwenye kazi, yani kwa sababu mimi na wewe tunazungumza au labda tuna chat au tunakutana sehemu tofauti tofauti. Utataka ulete ushikaji tushuti video. Si unanielewa? Kwa kuna muda sisi huwa tunaziignore hizo kazi, sio kwa sababu tunavimba, ni kwa sababu tu tunaepusha ili tuendelee kuendelea kuwa washikaji. Nyie vitu vyenu mnataka tufuate process. Si unanielewa? Utataka niongee na management yako, si utataka management yako ikuruhusu uambie labda kuna kitu changu, lakini mimi tunachukuliana poa. Mna tabia ya kututumia hilo kwanza kwa wasanii, tena nyie wasanii, yani hey, wasanii wa muziki wana tabia, yani mtu labda unajuana naye Judy, na nyimbo yangu na nitakuwekea tu mafuta nini tufanye fresh. Wewe unaona ni mwana, mnawasiliana vizuri, utampiga chengo kwa meneja yako, utaambia meneja au mwanangu nini nini, mnashuti ka video kenu kanaenda, maisha yanaendelea. Siku sasa mimi nina jambo langu nimetengeneza labda hata posta au nini, namtumia msanii, naambia msanii, posta yangu hii hapo, tarehe fulani nafanya kitu fulani, njoo. Unajua atakwambiaje? Ah, unajua hii posta nikiposti management yangu kimeenda kimerudi. Kwa nini nyinyi mnataka tuheshimu management zenu? Kwa nini sisi hamtaki kuheshimu management? Meneja wa msanii kanitafuta, meneja wa msanii, Judy, tunataka tushuti video 1 2 3 4 5. Nikaheshimu meneja. Meneja wa msanii kanitafuta, meneja wa msanii, Judy, tunataka tushuti video 1 2 3 4 5. Nikamwambia ngoja nikukutanishe na meneja wangu. Ah, hapana, ndio maana nimekufuata wewe direct, mimi sina haja ya kuzungumza na meneja. Nikamwambia sasa mbona mimi nazungumza na meneja, sizungumzi na msanii. Mnatakiwa kuleta ushikaji kwenye kazi, yani kwa sababu mimi na wewe tunazungumza au labda tuna chat au tunakutana sehemu tofauti tofauti. Utataka ulete ushikaji tushuti video. Si unanielewa? Kwa kuna muda sisi huwa tunaziignore hizo kazi, sio kwa sababu tunavimba, ni kwa sababu tu tunaepusha ili tuendelee kuendelea kuwa washikaji. Nyie vitu vyenu mnataka tufuate process. Si unanielewa? Utataka niongee na management yako, si utataka management yako ikuruhusu uambie labda kuna kitu changu, lakini mimi tunachukuliana poa. Mna tabia ya kututumia hilo kwanza kwa wasanii, tena nyie wasanii, yani hey, wasanii wa muziki wana tabia, yani mtu labda unajuana naye Judy, na nyimbo yangu na nitakuwekea tu mafuta nini tufanye fresh. Wewe unaona ni mwana, mnawasiliana vizuri, utampiga chengo kwa meneja yako, utaambia meneja au mwanangu nini nini, mnashuti ka video kenu kanaenda, maisha yanaendelea. Siku sasa mimi nina jambo langu nimetengeneza labda hata posta au nini, namtumia msanii, naambia msanii, posta yangu hii hapo, tarehe fulani nafanya kitu fulani, njoo. Unajua atakwambiaje? Ah, unajua hii posta nikiposti management yangu kimeenda kimerudi. Kwa nini nyinyi mnataka tuheshimu management zenu? Kwa nini sisi hamtaki kuheshimu management? Meneja wa msanii kanitafuta, meneja wa msanii, Judy, tunataka tushuti video 1 2 3 4 5. Nikaheshimu meneja. Meneja wa msanii kanitafuta, meneja wa msanii, Judy, tunataka tushuti video 1 2 3 4 5. Nikamwambia ngoja nikukutanishe na meneja wangu. Ah, hapana, ndio maana nimekufuata wewe direct, mimi sina haja ya kuzungumza na meneja. Nikamwambia sasa mbona mimi nazungumza na meneja, sizungumzi na msanii. Mnatakiwa kuleta ushikaji kwenye kazi, yani kwa sababu mimi na wewe tunazungumza au labda tuna chat au tunakutana sehemu tofauti tofauti. Utataka ulete ushikaji tushuti video. Si unanielewa? Kwa kuna muda sisi huwa tunaziignore hizo kazi, sio kwa sababu tunavimba, ni kwa sababu tu tunaepusha ili tuendelee kuendelea kuwa washikaji. Nyie vitu vyenu mnataka tufuate process. Si unanielewa? Utataka niongee na management yako, si utataka management yako ikuruhusu uambie labda kuna kitu changu, lakini mimi tunachukuliana poa. Mna tabia ya kututumia hilo kwanza kwa wasanii, tena nyie wasanii, yani hey, wasanii wa muziki wana tabia, yani mtu labda unajuana naye Judy, na nyimbo yangu na nitakuwekea tu mafuta nini tufanye fresh. Wewe unaona ni mwana, mnawasiliana vizuri, utampiga chengo kwa meneja yako, utaambia meneja au mwanangu nini nini, Mnashuti ka video kenu kanaenda, maisha yanaendelea. Siku sasa mimi nina jambo langu. Nimetengeneza labda hata posta au nini, namtumia msanii, naambia msanii, posta yangu hii hapo, tarehe fulani nafanya kitu fulani, njoo. Unajua atakwambiaje? Ah, unajua hii posta nikiposti management yangu kimeenda kimerudi. Kwa nini nyinyi mnataka tuheshimu management zenu? Kwa nini sisi hamtaki kuheshimu management? Meneja wa msanii kanitafuta, meneja wa msanii, Judy, tunataka tushuti video moja mbili tatu nne tano. Nikaheshimu meneja. Meneja wa msanii kanitafuta, meneja wa msanii, Judy, tunataka tushuti video moja mbili tatu nne tano. Nikamwambia ngoja nikukutanishe na meneja wangu. Ah, hapana, ndio maana nimekufuata wewe direct, mimi sina haja ya kuzungumza na meneja. Nikamwambia sasa mbona mimi nazungumza na meneja, sizungumzi na msanii. Mnatakiwa kuleta ushikaji kwenye kazi, yani kwa sababu mimi na wewe tunazungumza au labda tuna chat au tunakutana sehemu tofauti tofauti. Utataka ulete ushikaji tushuti video, si unanielewa? Kwa kuna muda sisi huwa tunaziignore hizo kazi, sio kwa sababu tunavimba, ni kwa sababu tu tunaepusha ili tuendelee kuendelea kuwa washikaji. Nyie vitu vyenu mnataka tufuate process, si unanielewa? Utataka niongee na management yako, si utataka management yako ikuruhusu uambie labda kuna kitu changu, lakini mimi tunachukuliana poa. Mna tabia ya kututumia hilo kwanza kwa wasanii, tena nyie wasanii, yani hey, wasanii wa muziki wana tabia, yani mtu labda unajuana naye Judy, na nyimbo yangu na nitakuwekea tu mafuta nini tufanye fresh. Wewe unaona ni mwana, mnawasiliana vizuri, utampiga chengo kwa meneja yako, utaambia meneja au mwanangu nini nini, mnashuti ka video kenu kanaenda, maisha yanaendelea. Siku sasa mimi nina jambo langu. Nimetengeneza labda hata posta au nini, namtumia msanii, naambia msanii, posta yangu hii hapo, tarehe fulani nafanya kitu fulani, njoo. Unajua atakwambiaje? Ah, unajua hii posta nikiposti management yangu kimeenda kimerudi. Kwa nini nyinyi mnataka tuheshimu management zenu? Kwa nini sisi hamtaki kuheshimu management? Meneja wa msanii kanitafuta, meneja wa msanii, Judy, tunataka tushuti video moja mbili tatu nne tano. Nikaheshimu meneja. Meneja wa msanii kanitafuta, meneja wa msanii, Judy, tunataka tushuti video moja mbili tatu nne tano. Nikamwambia ngoja nikukutanishe na meneja wangu. Ah, hapana, ndio maana nimekufuata wewe direct, mimi sina haja ya kuzungumza na meneja. Nikamwambia sasa mbona mimi nazungumza na meneja, sizungumzi na msanii. Mnatakiwa kuleta ushikaji kwenye kazi, yani kwa sababu mimi na wewe tunazungumza au labda tuna chat au tunakutana sehemu tofauti tofauti. Utataka ulete ushikaji tushuti video, si unanielewa? Kwa kuna muda sisi huwa tunaziignore hizo kazi, sio kwa sababu tunavimba, ni kwa sababu tu tunaepusha ili tuendelee kuendelea kuwa washikaji. Nyie vitu vyenu mnataka tufuate process, si unanielewa? Utataka niongee na management yako, si utataka management yako ikuruhusu uambie labda kuna kitu changu, lakini mimi tunachukuliana poa. Mna tabia ya kututumia hilo kwanza kwa wasanii, tena nyie wasanii, yani hey, wasanii wa muziki wana tabia, yani mtu labda unajuana naye Judy, na nyimbo yangu na nitakuwekea tu mafuta nini tufanye fresh. Wewe unaona ni mwana, mnawasiliana vizuri, utampiga chengo kwa meneja yako, utaambia meneja au mwanangu nini nini, mnashuti ka video kenu kanaenda, maisha yanaendelea. Siku sasa mimi nina jambo langu. Nimetengeneza labda hata posta au nini, namtumia msanii, naambia msanii, posta yangu hii hapo, tarehe fulani nafanya kitu fulani, njoo. Unajua atakwambiaje? Ah, unajua hii posta nikiposti management yangu kimeenda kimerudi. Kwa nini nyinyi mnataka tuheshimu management zenu? Kwa nini sisi hamtaki kuheshimu management? Meneja wa msanii kanitafuta, meneja wa msanii, Judy, tunataka tushuti video moja mbili tatu nne tano. Nikaheshimu meneja. Meneja wa msanii kanitafuta, meneja wa msanii, Judy, tunataka tushuti video moja mbili tatu nne tano. Nikamwambia ngoja nikukutanishe na meneja wangu. Ah, hapana, ndio maana nimekufuata wewe direct, mimi sina haja ya kuzungumza na meneja. Nikamwambia sasa mbona mimi nazungumza na meneja, sizungumzi na msanii. Mnatakiwa kuleta ushikaji kwenye kazi, yani kwa sababu mimi na wewe tunazungumza au labda tuna chat au tunakutana sehemu tofauti tofauti. Utataka ulete ushikaji tushuti video, si unanielewa? Kwa kuna muda sisi huwa tunaziignore hizo kazi, sio kwa sababu tunavimba, ni kwa sababu tu tunaepusha ili tuendelee kuendelea kuwa washikaji. Nyie vitu vyenu mnataka tufuate process, si unanielewa? Utataka niongee na management yako, si utataka management yako ikuruhusu uambie labda kuna kitu changu, lakini mimi tunachukuliana poa. Mna tabia ya kututumia hilo kwanza.